Pokot na Samburu wamesema kuwa ni wazee wa Moran wa jamii za Pokot kunradhi na Samburu wameazimia kumaliza uhasama baina yao na kukomesha wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza kisasi. Azimio hilo liliafikiwa wakati wa mkutano wa maridhiano ambao ulihudhuriwa pia na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano Francis Ole Kaparo.
Ni kijiji cha Ngoisusu, sehemu ya wakilishi wadi ya Sosian, eneo bunge la Laikipia Kaskazini, ambapo mkutano wa maridhiano kati ya viongozi wa jamii za Pokot na Samburu, wakiwemo wazee na Wa-Moran na pia aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya uwiano na utangamano Francis Ole Kaparo, NCIC Francis Ole Kaparo, uliazimia kumaliza mashambulizi ya mara kwa mara baina yao.
Tumekuwa na mikutano zaidi ya 5 ya kamati ya jamii yote mbili patanishi, na tumetengeneza hatua kiasi. Kama vile mmesikia, tayari jamii ya Pokot wameregesha ng'ombe 78 ile tumeambiwa tunapeana leo.
Ole Kaparo alihimiza watu wa jamii hizo za wafugaji wa kuhamahama wawe kila mara wakijaribu kusuluhisha mizozo yao kwa amani, akiwakosoa viongozi wa kisiasa na pia wasomi kutoka jamii za wafugaji wa kuhamahama kwenye kaunti za Laikipia, Samburu, Baringo na Isiolo kwa kukosa kuwapatanisha kwenye ghasia ambazo zimepelekea kupotea kwa mali na mifugo.
Viongozi wa wafugaji wenzangu, mna kazi kubwa kuwaonesha wale mnaoongoza njia ya kweli na njia ya amani. Iko mikononi mwenu, mchague kufanya hivyo ama mchague kunyamaza, watu waendelee kuiba mali ya wenzao na kuwaua.
Ole Kaparo ambaye pia ni spika wa zamani wa bunge la kitaifa alizitaka jamii za Pokot na Samburu kuzingatia maadili yao ya utamaduni na pia kukuza amani. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Tiaty Mashariki, Kobia Bario, alitaja uenezaji wa silaha ndogo ndogo kuwa chanzo cha mizozo ya mara kwa mara katika eneo hilo.
All the communities around here, the Pokot, the Samburus, the Tugen and several other communities wako na bunduki ambazo ni haramu, na tungependa serikali ingependa hizi bunduki zote watu warudishe.
Viongozi hao waliahidi kufanya kazi kwa pamoja ili kuafikia amani, huku akihimiza wanasiasa kuelekeza jitihada zao katika maendeleo na wala sio siasa za ukabila.
Hiyo siku tulikuwa hapa siku yote, hakuna kitu tulisikia mbaya. Mimi nasema asante upande wenu wa Samburu, upande wa Pokot vile vile. Sisi kama wazee tunahitaji namna hiyo, na ndio mnaona sisi nashughulikia hiyo.
We are able to discover that a majority of the youth don't take role in peacekeeping mission.
Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.
Shukran sana Ben Troy.